Ardhi ya Zanzibar, kutokana na tamko aliotoa mwanzo rais wetu wa mwanzo wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi hayati mzee wetu Mzee Abeid Amani Karume, aliamua ikiwa ni hoja ya chama cha Afro Shirazi ya uchaguzi mkuu, ilani yake mwaka 1963. Uchaguzi mkuu ulifanyika tarehe 8 mwezi wa 7 kwa ilani ya CCM, wakati ule ikitumika lugha ya Kizungu manifesto, ilikuwa ni mambo matatu makubwa. Napenda nikumbushe kila mara. Kwanza, ASP ikishinda elimu itakuwa bure kwa watu wote wa Zanzibar. Pili, huduma za afya zitakuwa bure kwa wananchi wote wa Zanzibar. Tatu, ardhi yote itakuwa mali ya serikali na rais ataigawa kwa matumizi ya wananchi na atahifadhi kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar.
Dr. Shein amesema hayo Dundua, mkoa wa Kaskazini Unguja, katika ufunguzi wa nyumba za makazi kwa wananchi waliopisha mradi mkubwa wa ujenzi wa bandari ya mafuta na gesi asilia, hafla ambayo pia ilihusisha na uwekaji wa jiwe la msingi la msikiti pamoja na lango kuu la kuingilia eneo la bandari. Amesema sheria ya ardhi ya mwaka 1992 imeweka utaratibu wa matumizi na kubainisha Zanzibar kuwa ni miongoni mwa nchi zenye